Wanapaita Kirumba Mwaloni. Huenda ndugu zangu Walipaya, Mpitimbi, Sokomatola na Iwambi wasielewe ni nini na ni wapi Mwaloni.
Mwalo ni sehemu ambako ni mwisho wa ziwa, ufukweni.
Na ni sehemu yenye biashara nyingi.
Ambayo huwa wanakutanikia wavuvi au mitumbwi huwa inapaki.
Na wingi wa mwalo ni mialo, na kwa kanda ya Mwanza pekee inakadiriwa kuwa na zaidi ya mialo 400.
Kwa hiyo sehemu mialo mingi imeanzishwa maeneo ambayo yana wenyeji.
Fikiri Magafu ndiyo mwenyekiti wa soko la Mwaloni Kirumba.
Mwalo ni sehemu ya ufukweni ambayo inafanyika shughuli za uvuvi, kugowesha samaki pale, kupima samaki pale, kuuza samaki pale. Wako watu wanaitwa BMU ambao ndio wanasimamia shughuli zozote zinazofanyika pale.
Anasema neno Mwaloni limetohorewa kutoka Usukumani.
Ni neno la Kisukuma ambao wao ufukwe wanauita mwalo. Kwa hiyo ndio maana unaona hata Mwaloni hapa ni sehemu ya Wasukuma wanaita, likapita jina la Mwaloni, lakini kwa halisia sio Mwaloni, Mwalo.
Ndivyo inavyofahamika na wengi, japo kwa Wakerewe tofauti ni matamshi.
Tunasema mubyalo. Yale maeneo yalikuwa yanamilikiwa na koo, na zilikuwa kila eneo lile lina msimamizi wake maalum ambaye alikuwa anaweza kwenda nafanya mitambiko, wanafanya na mambo mengine maalum kwa ajili ya ukoo huo.
Ni mzee wa Kikerewe Makubi Makubi, na anasema hapo kale mialo ilikuwa na miiko yake.
Mvuvi wa Ukerewe alikuwa haende kuvua na mwanamke, na mvuvi wa Mkerewe mzee, wakati anaandaa vyombo vyake pale nyavu, mwanamke alikuwa haruhusiwi kuvuka hata ile kamba. Lakini pia mwanamke alikuwa hana mamlaka ya kufanya chochote kinachohusiana na swala la uvuvi.
Ni simulizi za Mwaloni.
Ni makatazo ambayo yalikuwa yanawasaidia kwa ajili ya kupata samaki wengi.
Japo ni muhimu kwa uchumi, lakini wanasema kuongezeka kwa idadi ya mialo kunatishia uhai wa ziwa.
Wanavuna kiholela, wataisha samaki hawa majini. Na wataalamu ninadhani wakubali tu kukaa chini, waanze kufikiria mbinu rafiki itakayokwenda kunusuru samaki.
Kwa hiyo wale wanaoishi kwenye miaro wawe ndio askari wa kwanza wa kutunza mazingira, ikiwa ni pamoja na uvuvi haramu. Kwa hiyo wao ndio wangekuwa chanzo kikubwa cha kuisaidia serikali kuwaonyesha wale watu wanaofanya uvuvi haramu na uharibu mazingira kwa ujumla.
Hii ni habari ya Mwaloni. Japo kwa wapekuzi na wasomaji wa Biblia wana tafsiri nyingine ya Mwaloni. Ni aina fulani ya mti wa asili mgumu na ni aghalabu kuuona Afrika Mashariki. Sasa swali na kuacha nalo hapa, je, kuna mahusiano kati ya mti wa Mwaloni na fukwe? Innocent Aloyce, Azam News Mwanza.